بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Safar mwaka 1439, katika darsa ya talkhisu sifati salati nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulianza raf'u al-yadaini na kaifia raf'u al-yadaini tukamaliza. Tukaanza wad'u al-yadaini wa kaifiyatihi. Tukachukua masala ya kwanza aliyotaja Sheikh Al-Albani rahimahullah, ثم يضع يده اليمنى على اليسرى عقب التكبير إلى آخر المسألة. مسألة نفواتا قال: ويضع اليمنى على ظهر كفه اليسرى وعلى الرسغ والساعد، وتارة يقبض باليمنى على اليسرى. قال: محل الوضع ويضعهما على صدره فقط، الرجل والمرأة في ذلك سواء. قال في الحاشية: قلت: ووضعهما على غير الصدر إما ضعيف وإما لا أصل له. قال: ولا يجوز أن يضع يده اليمنى على خاصرته. Na tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala, ingawa masala ambayo mwanzo kabisa pengine tutaanza nayo ni aina tudau alyadaini, aina tudau alyadaini. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullah taala: الصواب أنه يضعهما على صدره. Usawa ni kuwa mwenye kuswali aweke mikono yake juu ya kifua chake. Hadha ahsanu ma qila fi dhalika, hii ndiyo bora kabisa katika aqwali zilizotajwa katika masala haya. Ni hadithi Wa'il ibn Hujr wa huwa hadithun hasan, kwa ushahidi wa hadithi ya Wa'il ibn Hujr na ni hadith hasan. فالذين ذهبوا إلى أن الصواب وضع اليدين على الصدر استدلوا بما يلي. Wale wanaovyuoni waliokwenda kuwa usawa ni kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto juu ya kifua, wametoa dalili zifuatazo. Ya kwanza, hadithu Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu qala: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم. Wa'il ibn Hujr asema niliswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawadaa yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra ala sadrihi, akaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto juu ya kifua chake. Rawahu Ibn Khuzaimah.
وحسنه ابن باز في مجموع فتاويه. Hadithi nyingine ambayo wametoa istidlal nayo wanawavyuoni waliokwenda kuwa mwenye kuswali aweke mikono yake kwenye kifua, hadithu Qabisata ibn Hulb an abihi radiyallahu anhu qala رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينصرف عن يمينه وعن يساره قال ورأيته يضع هذه على صدره. Qabisa ibn Hulb apokea kwa baba yake asema kuwa nilimuona Mtume sallam akitoa salamu hugeuka upande wa kulia na kushoto, na nilimuona akiweka yani mikono yake kwenye nini, kifua chake. الحديث رواه الإمام أحمد. دليل ya tatu ni mursal Tawus rahimahullah قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يضع يده اليمنى على يده اليسرى ثم يشد بينهما على صدره وهو في الصلاة. Tawus asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto na akibana mikono yake kwenye kifua chake akiwa katika sala. Rawahu Abu Dawud wa sahahahu al-Albani fi sahih sunani Abi Dawud. قال الإمام الألباني رحمه الله، الإمام الألباني رحمة الله تعالى عليه يسمى فهذه ثلاث أحاديث، إذن حديث تاتو في أن السنة الوضع على الصدر، كو سنة نكويك ميكونو juu ya kifua. ولا يشك من وقف على مجموعها في أنها صالحة للاستدلال على ذلك. Na hana shaka anayeziona hadithi hizi kuwa zikikusanyika kwa pamoja ni sawa kwa mtu kuzitolea dalili. Na maneno haya ameyasema kwa sababu hadithi zote zilizopokelewa katika masala haya ni dhaifu, isipokuwa wamehasin hadithi hizi kwa kukusanya njia zake zikatia na nguvu. Na wapo katika wanawavyuoni ambao wamekwenda kuwa moja kwa moja zote ni dhaifu. قال العلامة ابن عثيمين رحمه الله: وذهب آخرون من أهل العلم إلى أنه يضعهما على الصدر. Na wengine katika wanaovyuoni wakaenda kuwa anayeswali aweke mikono yake juu ya kifua chake. Wa hadha huwa aqrabul aqwal. Wanaona maulama katika mazungumzo yao wanavyozungumza wana ihtiyat. Hii ndiyo kauli iliyo karibu zaidi, ingawa tuweza kusema kuwa kokote atakapoweka katika kule ambako wanaoviona wamekuzungumzia jaiz, ikiwa ni chini ya kitovu, juu ya kitovu, chini ya kifua, juu ya kifua, la dhair. Lakini tusema kama alivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen kuwa aqrabul aqwal ni kuweka juu ya nini? Juu ya kifua. Walwaridu fi dhalika fihi maqal. Sheikh Ibn Uthaymeen asema hadithi zilizopokelewa katika hili jambo zimezungumzwa na wanaovyuoni wa hadithi. Lakin hadith Sahal ibn Sa'd alladhi fi al-Bukhari ظاهره يؤيد أن الوضع يكون على الصدر. Lakini asema hadithi ya Sahal bin Sa'd katika Bukhari dhahiri yake yatilia nguvu zaidi kuweka juu ya kifua. قال وأمثل الأحاديث الواردة على ما فيها من مقال حديث وائل ابن حجر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يضعهما على صدره. Hadithi bora kabisa iliyopokelewa katika suala hili, pamoja na kuwa hadithi hiyo pia imezungumzwa na wanaovyuoni wa ahadith au wanaovyuoni wa hadith kuwa ina illa, ni hadithi ya Wa'il ibn Hujr kuwa alimuona Mtume sallam akiweka mkono wake kulia juu ya kushoto juu ya kifua chake. Kwa hivyo kama nilivyotaja, Hii ni kauli ambayo iko karibu zaidi na usawa, lakini hatuwezi kukata na kusema kuwa yoyote anayeweka chini ya kifua basi ni mkosi, la, sababu hadithi iko wapo. Na ndio maana Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi alipoulizwa katika mojawapo wa riwaya kutoka kwake kuhusu kuweka mkono, akasema al-amru fi dhalika wasi', al-amru fi dhalika wasi', anaweza kuweka juu ya kifua au chini ya kifua au juu ya kitovu, chini ya kitovu, la basi, haina shida yoyote, sababu hadithi zilizopokelewa katika hayo zote ni dhaifu, haikuthubutu chochote katika hizo, isipokuwa Sheikh Al-Albani rahimahullah kama alivyotaja kwa kukusanya njia za hadithi hizi zote kuwa yatilia nguvu zaidi kule kuweka juu ya nini, juu ya kifua. Na maelezo ya Ibn Uthaymeen hayako wazi zaidi, akataja hapa akasema walwaridu fi dhalika fihi maqal rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo tumeona kwa sehemu ambayo ni karibu zaidi usawa kuweka juu ya nini, ya kifua. Masala inayofuata sifatu وضع اليدين على الصدر في الصلاة. Na hapo ndio kauli Sheikh Al-Albani aliposema ويضع اليمنى على ظهر كفه اليسرى وعلى الرسغ والساعد وتارة يقبض باليمنى على اليسرى. Na hapa Sheikh Al-Albani rahimahullah ametaja namna mbili za kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto katika swala. Liwad'i al-yadi al-yumna ala al-yusra fi as-salati sifatani, kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto kuna sifa mbili. Al-ula an yad'a kaffahu al-yumna ala kaffihi al-yusra war-rusghi was-sa'id, kuweka mkono au kiganja cha kulia juu ya kiganja cha kushoto. Warusghi, ar-rusgh ni mfupa ulioko baina ya kiganja na huu mfupa wa dhiraa unaopanda juu. As-sa'id ni huu mfupa wa juu unaopanda juu mpaka kwenye kisukusuku. Sasa hapa katikati kuna kifupa kidogo kinachojulikana kama ar-rusgh. Kwa hivyo aweke mkono wake wa kulia juu ya kushoto, iwe sehemu katika mkono wake wa kulia umegusa kiganja chake cha kushoto, na sehemu katikati pale kwenye kiungo kiunganishi baina ya kiganja chake na mfupa wake unaokwenda mpaka kwenye kisukusuku. Kwa hivyo akiweka pale katikati atakuwa amegusa kwenye kiganja na huku mbele amegusa kwenye mfupa wa dhiraa, na pale katikati atakuwa amesimama katika kiganja chake kile katikati ya ule mfupa unaojulikana kama ar-rusa. Kwa hivyo kuweka kwa namna hii, hii ni mojawapo wa njia ya kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto. Weka namna hii, hiyo ni njia ya kwanza. روى أبو داود والنسائي عن وائل بن حجر أنه قال قلت، وائل بن حجر رضي الله عنه سيما نلينبيا لأنظرن إلى صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف يصلي، nitaitizama swala ya Mtume صلى الله عليه وسلم aswali vipi. Masahaba walikuwa na makini kabisa, nataka nimtizame leo aswali vipi ili amwige katika nini, namna ya kuswali. طيب، قال فنظرت إليه فقام فكبر ورفع يديه حتى حاذتا بأذنيه. Na tulitangulia kuyataja kunyanyua mikono katika takbiratul ihram. ثم وضع يده اليمنى على ظهر كفه اليسرى والرسغ والساعد إلى آخر الحديث. صححه العلامة الألباني رحمه الله في صحيح سنن أبي داود. Kwa kuwa namna ya kwanza iliyothubutu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweka kiganja chake cha kulia juu ya kiganja cha kushoto pamoja na kugusa ule mfupa unaopanda juu kuelekea kwenye kisukusuku ambao hujulikana kama saad kwenye ile dhiraa, Na ukiweka namna hiyo, Kiingereza wasema automatically utakuwa umeweka kiganja chako juu ya mfupa unaojulikana kama ar-rusgh, ambao upo katikati ya kiganja chako na mfupa wako unaopanda juu. Mmenifahamu nafikiri? Iko wazi sio? Tayeb. قال السندي في حاشية النسائي: ثم وضع يده اليمنى على ظهر كفه اليسرى والرسغ والساعد. Akieleza maneno asema الرسغ هو مفصل بين الكف والساعد, ni kijifupa pale kile kiungo kilichoko baina ya kiganja na ule mfupa unaopanda juu. والمراد أنه وضع بحيث صار وسط كفه اليمنى على الرسغ، ويلزم منه أن يكون بعضها على الكف اليسرى والبعض على الساعد. Kiufupi, aliweka kiganja chake kikawa kiganja chake kiko juu ya kiganja cha kushoto na rusa, na hii ya lazimu kuwa kiganja chake kilikuwa katikati kiasi cha kuwa aligusa kiganja chake cha kushoto, yani kiganja chake cha kulia kilikuwa katikati, aligusa kushoto na akagusa mfupa ulioko katikati katika kiungo chake, na akagusa asaid, ule mfupa unaopanda juu. Kwa hivyo kiganja kikawa nini? Juu ya kile kiungo kinachounganisha baina ya kiganja chake na mfupa unaopanda juu. Mwanaelewa hapa nazungumza nini? Sio? Athania, sifa ya pili, an yaqbidha biyadihi al-yumna ala al-yusra, kama alivyotaja Sheikh Al-Albani, wa taratan yaqbidu bil-yumna ala al-yusra. Al-qabd. روى النسائي عن وائل بن حجر رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان قائما في الصلاة قبض بيمينه على شماله. Sasa ni qabd, na qabd ni kule kama kukishika kile kiganja cha kushoto, na utakishika kwa wapi? Kwa pale kwenye kiungo kinachounganisha baina ya kiganja na mfupa unaopanda juu. Kwa hivyo pale kwenye kiungo ukashika, vidole vinne vikawa chini na kile kidole cha gumba kikawa kimeshika juu, kama mfano wa mtu anayefunga yani namba 0 ile, akashika hapa, ikawa vidole vinne viko chini na kidole kimoja kile cha gumba kiko juu, azungusha ule mkono wake kama kukamata kile kiganja chake kwa namna hii. Hivi pia alikuwa akisimama Mtume sallam katika swala yake akifunga namna hii, akishika kile kiganja chake. Ama wale ambao huweka kidole cha mwisho kile chini na kidole cha gumba juu, kisha vidole vitatu katikati, atakapate zote zote. Ha? Si tumesema ya kwanza ni kuweka hivi, ama yani yaqbid. Yeye asema mimi nitaweka nusu nusu, nitafanya qabd fi nafsi alwaqt nifanye wadha. Ikawa vitatu viko huku na hivi, ujanja ujanja katika sheria hamna. Hii si sunna, hii si sunna. Na hiyo utaona mara nyingi walionyeka kwenye kitovu ufanya namna hii, kaeka namna hii, na hiyo sio sunna. Sunna ni hizi mbili tulizozitaja hapa. قال الألباني في صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم: وكان يضع اليمنى على ظهر كفه اليسرى والرسغ والساعد، وأمر بذلك أصحابه، وكان أحيانا يقبض باليمنى على اليسرى وكان يضعهما على الصدر، كما لبويليز الشيخ الألباني katika kitabu chake Sifa Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam. Masala inayofuata, hukmu wad'i al-yadaini ala al-jamb al-aysar. Nafikiri mshaona baadhi ya watu wakiweka kiganja cha kulia juu ya kushoto, lakini katika kifua chake upande wa kushoto. Aweka upande wa nini? Wa kushoto namna hii, akawa yuko ubavu ubavu. Hii mshaona nafikiri eh? Wako watu hufanya hivyo.
Yani akisimama asimami katikati, haweki katikati ya kifua, aweka katika upande wake wa nini? Upande wake wa kushoto, kisha iwabana pale, kwa sababu wasema ndio kwenye nini? Kwenye moyo pale. Sasa iwaushika ule moyo wake vizuri uwe pale kwenye swala, sio? Qala al-allama ibn Uthaymeen rahimahullah, nara ba'd an-nasi yadhummuhuma ala janbihi al-aysar, tunaona baadhi ya watu yani mikono yake ayazuia katika upande wake wa kushoto katika kifua chake. Wa idha sa'altahu limadha, na ukimuuliza sema kwa nini wafanye hivyo, qala lianna hadha janib alqalb, kwa sababu huu ni upande wa nini? Wa moyo. Kwa hivyo nazuia pale kwenye nini? Kwenye moyo. Wa hadha ta'lilun alilun lima yali, na hii illa aliyoitaja ni gonjwa yenyewe, ina matatizo kwa yanayofuata. Awala li'annahu fi muqabil as-sunnah, kwa sababu ta'lili yake aliyoitoa imekabiliana na nini? Na sunna. Sababu sunna imekuja iko wazi. Sasa yeye apinga sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kutoa illa na sababu kama hii. Wa kullu ta'lilin fi muqabil as-sunnati fa innahu mardudun ala sahibihi, na kila ta'lil, sababu ambayo mtu yuitoa kuikabili sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataregeshewa mwenyewe. Lianna sunnata ahaqqu bilittiba', sababu sunna ina haki zaidi kufuatwa. Thania, أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يصلي الرجل مختصرا. Mtume salama amekataza mtu kuswali akiwa ameweka mikono yake kwenye nini? Kiuno. Mukhtasiran ay wadi'an yadahu ala khasiratihi, kuweka mkono wake katika kiuno chake hivi, ubavu mmoja, ama kuweka hivi huku na huku. Asema katika kueleza, wa hadha in lam yantabiq alayhi an-nahyu fahuwa qaribun minhu, sema na hii ingawa haiingii katika makatazo haya, lakini imefanana, yakaribia nayo, sababu kwa ubavu ubavu, sio? Na ile pia ni ubavu, na yuko huko, imekaribia nayo. Qala lihadha idha ra'aita ahadan yaf'alu hakadha fansahhu, kimwona mtu yafanya hivi nasihi. Thumma inna fihi shay'an akhar, ndani yake pia kuna kitu kingine, wa huwa anna fihi ijhafan, ni nuu min adh-dhulm, wa udhulumu ule mwili wako kwa kutoka kati na kati, liadami tawassut fi albadan, hakuna uzani wa sawasawa katika nini, katika mwili wake. Kiingereza wasema he is out of proportion, hakusimama sawa sawa. Jua mtu yuko out of proportion, yani huku kuko hivi, kule kuko vile, hayuko sawa sawa, hakusimama vile inavyotakikana asimame. Li'annahu faddala janib al-yasar ala janib al-yamin, kwa sababu amefadhilisha upande wa kushoto juu ya upande wa kulia. Fanaqulu khairul umuri al-awsat, mambo yaliyo bora zaidi ni yale ambayo ni ya kati na kati. Fakun baina al-yamini wa baina al-yasar, kuwa kati na kati, baina ya kulia na kushoto. Wadaa al-yadaini ala sadri, weka kifua, mikono yako juu ya nini? Juu ya kifua chako katikati. Ameyasema katika Sharh Al-Mumti' Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Insha Allah ta'ala tutakuja kuzungumzia wala yajuzu an yadha yadahu al-yumna ala khasiratihi, kisha al-khushu' wa nadhar ila mawdu' as-sujud. Tutakuja kuzungumzia masail yanayofungamana na mawdhu' hizo katika halqa zitakazokuja insha Allah ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.